Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Siku ya jana niliweza kukupatia story nikakwambia kwamba Diamond Platnumz bwana akaletewa zawadi na mpenzi wake. Ilikuwa ni zawadi ya simu aina ya iPhone, lakini hapa bwana kuna video ambayo sasa Noeli aliweza kuposti kwenye akaunti yake ya Snapchat, kwa sababu Noeli ndo alitumwa alete hizi zawadi kwa Diamond Platnumz. Yani Noeli alitumwa na Zuchu kumpelekea zawadi ambazo Zuchu alizinunua kwa ajili ya mpenzi wake, na Noeli akawa amezifikisha na nini. So kuna video hapa ambayo Noeli pia aliweza kuposti kupitia akaunti yake ya Snapchat, na mimi nikasema si mbaya, hebu acha niwasogezee wana 2gether tuweze kuona vitu gani ambavyo Diamond Platnumz bwana aliweza kupewa na mwanamke wake ambaye ni Zuchu. Lakini pia nimetoka kuletea video pia ambazo Zuchu ukiachilia mbali na kumpatia simu, kwa sababu Diamond Platnumz anasema kwamba alikuwa hana hiyo iPhone 15, alikuwa na iPhone 14, na 15 alimnunulia Zuchu, akamnunulia pia na mama Dangote, mama yake mzazi. Kwa hiyo yeye akabaki kwenye 15. Unaona, kwa akabaki kwenye 14. Kwa maana yake 15 ndo amemletea Zuchu siku ya jana, na vile vile akamnunulia saa ya Patek Philippe ambayo inauzwa zaidi ya milioni 100, 200 kwa mujibu wa Diamond Platnumz. So nitakuwekea hizo video zote utaziangalia, na nitakupitisha pia kwenye maoni mawili matatu ya watu tuone wanasema nini.
iPhone 15, iPhone 15 zimetoka, nilimnunulia mpenzi wangu na mama. Mimi nilikuwa nabaki kwenye 14, so nikiwa na iPhone 15. Wow. Can I open this? Kwa hiyo unafanya hivi ndio wewe na ile.
Ah, mpenzi wako.
Aloandaa hivi naye ndio viandaa hivi mpenzi wangu.
Ah,
Anafanya hivi nani mpango?
utajua mwenyewe.
Ya all in all,
Pokea zawadi.
nimepokea zawadi yangu ya Valentine and I want to say thank you so much, baby. Because I didn't expect. I know you're coming tomorrow and I didn't expect kama leo ungeweza kuvaa kitu chochote. And I was like, anakuja kesho. But this means a lot to me because you came with a surprise and I didn't even expect.
Happy Valentine's, Simba. Cheers.
The Valentine.
Yeps.
Kwa navyojua matusi ya huyu dada. Hii saa anajua saa zangu nazovaa. Kama hii dhahabu tupu.
Mm.
Dhahabu, dhahabu, meno dhahabu, ewe dhahabu, dhahabu. Unavyomjua huyu dada, kama sio godi nyeupe yenye diamond, dhahabu. Namjua.
Mhm. Fungua tuone yaliyomo.
Tuone yaliyomo ndani yake.
Hii kitu inaitwa Patek.
Show moja hiyo ama show mbili?
Patek Philippe.
YouTube.
Hii kitu inaitwa Patek. Unaona hii?
Sijaikata, taikata mwenyewe.
Hii kitu inaitwa Patek. Philippe, Patek Philippe.
Utamachi na vitu vyako vya gold sasa hivi.
Kaitafute. Kawe kaandika tu Patek Philippe. Philippe inaitwa sio. Inazaa kwanza dola 70,000 kwenda mbele. Yaani hizi saa za milioni 200, 300, 100 kitu.
So cute. Very cute.
Sijaikata sababu lini naona sasa hivi.
Nzuri sana.
Saa bei nyingi bebe katu kijinga jinga zima ndio kusonala kwa kate.
Sijui hata naenda kuikatilia wapi.
Niliwaambia siyafungua sijajua, lakini namjua mtoto matusi yake. Akawa kuna cha Kendwa, kuna cha shu zake.
Nikaweka kwenye zawadi moja. Yeah.
Niliwaambia.
Mm.
Waganga wa ukweli wapo, akina dada ongeeni na huyo binti anasema kwamba vizuri tu na kiutuzima mtafika mbali sana. Hapa mwingine pia akaja akasema okay, hapo kilichofuata ni kitu gani? Kwa sababu kwamba asilimia 95 wasanii wakubwa ambao ni Waislamu wanavaa rosari, misalaba, sijui ni kwa nini. Yakaja akasema sio rosari hizo, rosari za kweli zina kapicha ka Jesus amekunja miguu na misumari na mikononi kwamba na mikono ina misumari pia. So hizo ambazo wanazivaa wenyewe ni urembo tu, zikague vizuri.
Yakaja akasema Uislamu hauko katika majina bali ni imani na matendo. Yakaja akasema Uislamu ni wa Waislamu, Kristo ni wa Wakristo. Huwezi kuitwa Muislamu kama una ufuati imani ya Kiislamu. Ya, okay. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa kweli Zuchu huna sura lakini na unazidi kujinanga na hayo manywele kama katani. So huyu hapa anamwambia Zuchu hana sura lakini pia anazidi kujinanga na nywele kama katani. Kwa sababu kwamba yani Mondi bwana ana kila kitu kasoro demu. Akaja akasema hana demu, ana mwanamke aliyeridhika naye, wewe huogopi? Akaja akasema pia kwamba sister una mganga wa kweli aisee. Kwa sababu kwamba kalio ndimu anajishaua. Kwa sababu kwamba bwana uko naye, sura ndo imekauka, mishipa ya shingo imekusimama. Anasema kwamba kama vile hauna pesa du, au uchawi upo aisee. Yakaja akasema saa uko hivyo okay. Yakaja akasema kwamba Chibu Rosari kwake sijui ina maana gani. Hivi anajua kweli maana ya Rosari au anavaa kama pambo? Kanisa Katoliki anasema leteni tamko kuhusu heshima hii ya Rosari. Yakaja akasema acha kukompliketisha mambo, Mungu ni mmoja tu, mbona sisi tunavaa mabaiboi? Yakaja akasema pia kwamba anasema kuchezeana tu. Yakaja akasema pia kwamba watu acheni wivu wenu jamani,
iPhone 15, iPhone 15 zimetoka ilinunulia mpenzi wangu na mama. Mimi nilikuwa nabaki kwenye 14, so nipewa iPhone 15. Wow. Can I open this? Kwa hiyo unafanya hivi ndio wewe na wewe.
Ah, mpenzi wako.
Ah, aloandaa hivi naye ndio viandaa hivi. Mimi mpenzi wangu.
Ah,
Anafanya hivi nani mpango?
utajua mwenyewe.
All in all,
Pokea zawadi.
nimepokea zawadi yangu ya Valentine and I want to say thank you so much, baby. Because I didn't expect. I know you're coming tomorrow and I didn't expect kama leo ungeweza kufanya kitu chochote. I was like, anakuja kesho na but this means a lot to me because you came with a surprise and I didn't even expect. I love you.
Happy Valentine's, Simba. Cheers.
The Valentine.
Yes.
uzuri wa mwanamke ni tabia na sio sura.